Akizungumza na viongozi wa serikali pamoja na makanisa mbalimbali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Pastor Onesmo Ndege ameambia viongozi wa serikali ya Kongo pamoja na raia kwamba waache kutegemea nchi jirani wala wazungu kuhusu swala la amani ya kudumu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwani amani itatoka kwa wakongomani wenyewe wakati watatambua ama kuacha kutumiwa na watu wengine.
Kwa hiyo watu wa Kongo wenyewe wakiweza kusimama wakashikana, wakapenda nchi yao, haiwezekani kukawa na vita hapa ndani. Ndio maana nikasema kwamba mali ya Kongo na amani ya Kongo inapatikana na Wakongo wenyewe. Ni Wakongo wanaamua wawe na amani, ni Wakongo wanaweza kaamua vita ikaendelea. Hii vita ya ndani ya Kongo, lazima kuna watu wa ndani ambao wanaweza kuwa na wachochezi, ambao wanashirikiana na wachochezi wa nje na kwa faida zao. Mungu ameumba kila nchi ina mpaka wake. Hii mipaka iliyowekwa, hata kama zamani kabla ya ukoloni hakukuwa na mipaka, lakini kila sehemu ilikuwa na vitu vyake. Kwa hiyo Kongo ina mali zake. Afrika hii kuna Tanzania tuna mali zetu. Ndio maana unaona hivi karibuni rais wetu John Pombe Magufuli amekamata haya makontena ambayo yalikuwa yanapelekwa nje na mali zilikuwemo nyingi sana. Kwa hiyo kunaonekana kwamba mataifa mengine makubwa haya yanatuibia, sisi tunaibiwa. Kwa hiyo tunahitaji viongozi Afrika wenye hekima, majasiri na wenye kutumia vizuri akili zao kusaidia kuokoa uchumi wa Afrika. Na mali yenu mnapopata hekima ya kuitumia vizuri, uchumi unapanda na watu wenu maisha yanaboreka, yanakuwa mazuri kuliko itoke ifaidishe watu wa nje afu sisi tununue vitu kwao. Tukiwa na pesa tunajenga viwanda, tunatengeneza vitu hapa hapa, sababu mali ghafi nyingi inatoka Afrika. Kwa hiyo ni vizuri mali ya Wakongo ikabaki ya Wakongo, wakaitumia kuzalisha hapa hapa na wakauza, watu wa Kongo nao wakafaidika.